Unajua timu ya Simba weakness kubwa ilikuwa ni kwenye nafasi ya striker. Ndio ilikuwa kuna shida sana. Walikuwa na kina Inonga, wakina Che Malone, mabeki wazuri sana, viungo kina Kanuti walikuwepo, lakini timu ilikuwa inakosa nani wa kuscore. Tangu timu ilivyoondoka Kagere, akaondoka Mugalu, si ndio? Timu ilikosa nani anasimama juu. Lakini timu sasa hivi ina balance nzuri. Yuko Christian Leonel Ateba kule juu. Kwanza huyu jamaa ana majina mawili ambayo ni makubwa. Ana Lionel Messi, ana Cristiano Ronaldo, lakini yeye ni Lionel Christian Ateba.
Ana Christian.
Ukimwangalia mguu wake wa kushoto ni kama Messi, una nguvu, una energy, una kila nafasi. Mguu wake wa kulia ni kama Cristiano Ronaldo, anapiga nguvu, ana nguvu za kupiga, anaweza kuscore. Kwa hiyo huyu jamaa kuwa na majina ya Lionel Ateba na Christian Ateba, amebeba ule wajihi wote wa CR7 na Cristiano Ronaldo. Hicho ndio kitu ambacho Simba alikuwa anakosa. Niambie kwa nini?
Kwa nini walikuwa wanakikosa kitu kama hicho ambacho wanakizungumza?
Ateba ni striker ambaye anapenda kukaa na mpira juu. Timu yako ikiwa na striker ambaye anakaa na mpira juu, mabeki wanapumzika, viungo wanapumzika, heka heka zinabaki kwa viungo washambuliaji, kuangalia wanampaje support striker huyu. Kuwa na yule mtu ambaye amesimama pale juu, maana yake ni balance nzuri kwako wewe kumiliki mpira kwa wakati. Kwa hiyo Ateba kukaa na mali hata dakika 3, sekunde 30, sekunde 40, dakika 1 kwako ni faida, kwa sababu ndani ya sekunde 15 ndani ya uwanja ni maamuzi yanafanyika makubwa. Kwa kukaa na mpira ndani ya sekunde 60 eneo la juu ni faida kwenu nyie kama timu. Na sasa hivi timu ya Simba imeongezeka eneo la mlinda mlango. Hawachezi tena watu 10 uwanjani, wanacheza watu 11 pase. Ndio faida ya Simba kwa sasa. Kwa hiyo Simba ikiwa inashambulia, badala ya namba 6 abaki kama defensive midfield au holding, namba 6 anaonekana nani, anaonekana Che Malone au Braza Kamza, wakati center half anaonekana ni golikipa wao. Umeona? Timu inaenda watu 11 uwanjani. Kwa hapa ndo faida ya Simba inapokuja. Kwa Fadlu Davids alichokuwa anahitaji ni balance ya timu yake ambayo ameipata kwa sasa. Ukimtazama anavyocheza Debora Fernandes Mavambo, brother huyu ni disconnector hatari. Akienda pale Yanga ndugu yangu,
Ndio.
Mudathiri Yahya basi inabidi kwanza arudi Zanzibar kuwauliza wazazi wake. Nakwambia ukweli.
Inabidi asubiri kwanza.
Asubiri, inabidi aende kuwauliza wazazi wake kwamba huyu mtu niletewa ni bato naye au nifanyeje au nisubiri aumie.
Au nisubiri aumie.
Hapo ndipo ambapo anakuwa pana ugumu. Yule ni mtu hatari. Brother, ogopa mtu dakika 90 muda wote anatembea uwanjani. Muda wote yani yuko pale, yuko pale, yuko pale, anapiga mashuti mguu wa kulia, mguu wa kushoto.
Anatembea uwanjani.
Ana jicho la kuona. Ile jezi namba 17 ilikuwa inavaliwa na Chama Clatous. Hakuna mtu anaweza kalalamika sasa hivi kwamba kwa nini anavaa jezi namba 17. Ule ni usajili ambao kwa mimi
Ni click mapema kabisa.
sio mikriki, ndio usajili bora wa Simba waliofanya kwa Debora Fernandes.
So Charles Ahoua.
Charles ni mchezaji mzuri, ana takwimu nzuri, lakini nani mtengenezaji, nani uti wa mgongo, backbone ya timu ni Debora Fernandes. Yaani huwezi kumuona Jean Charles anafanya vile kama umuoni Debora kwenye kiungo cha chini. Sasa hivi Fabrice Luamba Ngoma inabidi asubiri second. Mzamini watu wameanza kumsahau.
Kabisa.
Umenielewa? Kwa hiyo wana timu ambayo ukiangalia kwenye muunganiko ni timu ambayo imekamilika kweli kweli. Kule kushoto kuna Budo. Yule jamaa naye sijui amekuwa na shida gani sasa hivi.
Joshua Mutale.
Amekuwa na shida gani?
Mutale mimi najiuliza sana tatizo ni nini?
Unajua Tanzania ukija
Au kaingia mguu wake mbaya kuingia Tanzania.
usipoingia vizuri unakaribishwa na watu. Watu wanakupokea, wanakuweka sehemu.
Ngoja kwanza. Kwa Budo amekaribishwa na Kinondoni ama Sinza au Mwananyamala?
Wewe unajua nakaa wapi sasa hivi?
Mimi sijui anapokaa. Wewe unajua anapokaa anakaa wapi?
Sasa nikwambie ili iweje.
Kwa hiyo huyu kakaribishwa na watu wa Sinza.
Nani anapiga simu? Kuna mtu anapiga simu hapa. Kuna mtu anapiga simu, achana.
Kama shemeji pokea tu.
Achana naye. Kwenye uhalisia ni kwamba Budo alivyokuwa Power Dynamo na kuja Simba ni vitu viwili tofauti. Daraja la Simba na Power Dynamo ni tofauti. Anapaswa kutuliza akili alafu acheze mpira. Ndio maana Simba akasema hatuwezi kwenda hivi, wakamshusha Elia Mpanzu. Sasa yule Budo sasa ndio atapata hilo. Unajua jana kwenye mechi dhidi ya Dodoma Jiji, mwalimu alichokifanya alimtumia Dese Mukwala na Christian Ateba kama washambuliaji wawili. Kushoto akampa Kibu Dennis, kulia akampa Jean Charles. Hii sasa inakupa picha kwamba akina Budo Bado.
Make ameona kabisa wamlipi kwenye kikosi chake.
Ndio maana yake. Ndio maana pale nafikiri leo ndio anaanza kufanya mazoezi Mpanzu. Baada ya kutoka Dodoma tu timu ikifika zinajiandaa na mechi dhidi ya Singida Black Stars.
Ndio.
Anaanza kucheza dhidi ya Dodoma. Anaanza kufanya mazoezi sasa ili aanze kujiweka sawa.
Kuna wapinzani wanaweza kuwa wanawatisha kwamba Mpanzu anaanza kufanya mazoezi hivi karibuni.
Kaka yule sio mchezaji wa kawaida. Mpanzu wewe umemuona, wewe hujamuona, sio mchezaji wa kawaida. Mimi nakwambia hivi. Mpanzu ni mchezaji ambaye kwa ligi yetu ya Tanzania bara hii, si ndio? Unamuona Pacome? Ndio vision zake. Ndio vision zile.
Lakini alifeli majaribio Genk pale Ubelgiji.
Kaka, kwenye kufeli kuna vitu viwili. Mrisho Khalfan Ngassa aliyekwenda West Ham United.
Ndio.
Akacheza dhidi ya Manchester United. Dhidi ya Manchester United.
United Ya Sir Alex Ferguson.
Akashindwa, wanasema wao alishindwa kula kuku mzima, sio na nini.
Beki Rio Ferdinand.
Beki Leo, beki Vidic. Wewe unaenda wapi wewe? Kulia huku kuna Gary Neville, kushoto kuna Patrice Evra.
Mlichongasa. Golini alikuwa kama sikosei alikuwa Kuza kipindi kile.
Sasa wewe Ngassa ingeenda wapi? Ameenda pale pale Ubelgiji kwenye klabu ya Genk. Ile timu amepita pale Mbwana Samatta Popa. Samatta ni star sana bro. Kongo alikuwa anataka awe raia wa Kongo alipokuwa anacheza TP Englebert Mazembe. Yule hajafeli kwa sababu ya kiwango. Si ndio? Hajafeli kwa sababu ya nini?
Kiwango.
Kiwango. Yule unajua ukitoka Afrika kwenda Ulaya lazima upitie michakato mingi sana.
Ndio.
Sawa? Ili ufanikiwe kuwa mchezaji ambaye unatakiwa kwenda kule, unapaswa ujue namna gani unaweza kucheza nje ya vipimo vyako vya afya. Kaka, nielewe, vitu vingine hivi ni vigumu.
Nimekuelewa. Nimekuelewa. Haya kina Mzize haya. Ndio nimekuelewa.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Sasa wewe unaendaenda na mwili wako huu kalunduka. Unacheza Belgiji unacheza? Huwezi kucheza. Mwili lazima tuupime.
Bwana sasa tumalize, unaiona wapi Simba? Lakini pia kabla ya hapo penalty ambayo alipata Simba jana imekuwa na maneno mengi sana. Kwa upande wako wewe, tupe takwimu zako na kile ambacho kilitokea kwenye box ya Dodoma Jiji.
Ile ni penalty. Ile ni penalty.
Bwana Ahmed Zimbwe Shabalala ilikuwa ni clear penalty.
Yaani kwa nini ni penalty? Unajua watu wengi wanafikiri kwamba ukishatoa mpira tu umetengeneza umegusa mpira hujafanya madhambi, si ndio?
Ndio.
Mwalimu mwamuzi anaangalia dhamira yako ilikuwa ni nini, si ndio? Ukishakutengeneza kwenye box ukatengeneza body contact, si ndio? Ukagusana na mtu hivi, si ndio?
Ndio. Utaniangusha ndugu yangu.
Sasa ndugu yangu hata boli hujapiga ndugu yangu.
Tuendelee.
Yaani hujapiga boli, unaona sasa.
Piga mwingi sana mimi. Viko vizuri.
Unaona vitu vimekaa. Ukishagusana na mtu kwenye box, bro, ukishamgusa mtu kwenye box. Sawa? Mwamuzi anatafsiri sheria 12 ya mchezo. Sheria namba ngapi?
12.
Namba 12 ya mchezo. Ukishatengeneza body contact pale, tayari mwamuzi ana haki ya kutafsiri kama penalty. Watu wamekalili kwamba mpira uliguswa hujaguswa. Watu wafikiri kwamba kwenye body contact pale ndo kuna ugumu.
Sawa sawa.
Yaani Mdoe alienda pale kwenye body contact ndo akatafsiri penalty. Si ndio? Kwamba huyu umemfanyia harassment mtu kwenye nafasi ya utulivu. Ule mpira uko bado kwenye nini? Kwenye nafasi ya Zimbwe Junior. Mtu ametoka kwa kama kipanga apita naye, angemvunja mguu.